Msimu wa ligi kuu za Ulaya unaanza hii leo hapa Ujerumani. Kesho kutakuwa na mechi ya ufunguzi wa pazia German Cup, ambapo Bayern Munich watakuwa wanakwaana na VfB Stuttgart. Lakini usiku wa leo huko England na Uhispania, Premier League pamoja na La Liga zitakuwa zinacheza mechi za kwanza, na mjadala wetu unajikita huko. Yuko kwenye laini ya simu Babu Abdalla pamoja na Sekione Kitojo, ndio tutakaokuwa nao kwenye mjadala huu wa takriban dakika kama 10 hadi 12 hivi. Tuanze na wewe Babu. Bayern Munich hawajapumzika vya kutosha, naweza kusema, kwa sababu baada ya msimu kukamilika msimu uliopita walielekea Marekani kucheza kombe la dunia la vilabu ambapo waliondolewa kwenye mashindano hayo kwenye robo fainali. Baada ya hapo walicheza mechi kadhaa za kirafiki na hivi huku kutopumzika kwao, unafikiri kunawaweka Stuttgart guu moja mbele wanapoingia katika mechi hii ya kesho au ni vipi?
Naam Jacob, kwanza kabisa Bayern Munich baada ya kupoteza ule mchezo dhidi ya PSG kule nchini Marekani kama ulivyosema, nafikiri ilikuwa pigo mara mbili, kwa sababu kando na kutolewa katika michuano hiyo, lakini pia walimpoteza nyota wao yule Jamal Musiala kwa jeraha la muda mrefu. Lakini baada ya hapo Bayern Munich ikacheza mechi tatu za kirafiki, wakapata ushindi katika mechi zote. Waliipiga Lyon, wakaipiga Tottenham Hotspur, alafu baadaye wakaipiga klabu ya Uswizi ya Grasshopper Zurich. Kwa hivyo kuelekea mechi ya leo wanaingia wakiwa na morali kwa sababu ya ushindi huo. Lakini upande wa VfB Stuttgart, Jacob, hii ni timu ambayo misimu miwili nyuma ilimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa wakati huo Bayer Leverkusen, na leo nimetizama kocha wake yule Sebastian Hoeneß akisema anakutana na timu ambayo ni miamba wa Ulaya, lakini haogopi chochote. Kwa hivyo anaamini kabisa kwamba wanaweza kupata ushindi, hasa ukizingatia kwamba wana kijana yule mshambuliaji hatari mwenye umri wa miaka 23 Nick Woltemade ambaye pia Bayern Munich ilikuwa anamtaka, ameamua kusalia ndani ya VfB Stuttgart. Nafikiri hili ni pigo kubwa sana kwa Bayern Munich, na naamini kwamba mechi hii ya leo si ajabu Jacob, lolote linaweza kutokea.
Bila shaka mechi hiyo Babu, itakuwa inachezwa hapo kesho, Bayern na Stuttgart. Lakini Sekione Kitojo ushaungana nasi kwenye laini ya simu tayari. Bayern watamkosa Jamal Musiala kwa muda mrefu sana msimu huu, ila walimnunua Luis Diaz kutoka Liverpool na atakuwa anashirikiana na Harry Kane pamoja na Michael Olise. Hii safu ya ushambuliaji ya Bayern inatisha mno, lakini si ushambuliaji tu, safu ya ulinzi aliongezeka Jonathan Tah. Kuna tetesi kwamba wanataka kuongeza nguvu tena katika ushambuliaji. Christopher Nkunku wa Chelsea wanamtaka pia Bayern Munich. Hivi hawa Bayern Seki, msimu huu malengo yao yatakuwa ni gani?
Bayern kama kawaida yao, malengo yao wao ni kudhibiti mchezo na kufikia hatua ya kwamba wao wanaweza wakachukua ubingwa tena katika Bundesliga, na bila shaka wanatimiza azma hiyo kila mara, na nguvu walionayo kiuchumi inafanya Bayern Munich waweze kufanya chochote kile ambacho kinawezekana katika hii Ujerumani, katika Bundesliga. Kwa hiyo katika kuongeza nguvu hasa wanapomkosa Musiala, creative sehemu ile ya ubunifu pale katikati inakosekana mtu wa maana sana kama Musiala. Sasa wakimpata mtu kama Nkunku, kijana huyu Olise hali kadhalika ana uwezo wa kufanya shughuli kama hizo, japokuwa sio kama alivyokuwa anafanya Musiala, kwa sababu Musiala yeye anaanzia katikati, anaweza kupita kuanzia katikati kutokea upande wa kushoto au kulia, lakini Olise yeye mara nyingi upande huu wa kulia ndio anaweza akatokea zaidi. Kwa hiyo ukimpata Nkunku unaondoa tatizo la Musiala kwamba Nkunku ana uwezo wa kufanya huo ubunifu kuanzia pale katikati. Kwa hiyo
Umetaja Seki, umetaja nguvu za kiuchumi za Bayern Munich, lakini nguvu zao za kiuchumi hazikuwasaidia kumpata Florian Wirtz ambaye sasa hivi yuko Liverpool.
ni kweli kwamba nguvu za kiuchumi za Bayern Munich unaweza kusema kwamba ziko sawa na timu zile kubwa za Uingereza EPL. Kwa hiyo misuli yake ni tofauti na misuli ya timu hapa Ujerumani au katika hii Ulaya ya kati hapa. Sidhani kama kuna timu ukiondoa kwa mfano timu za Italy na Spain, sidhani kama kuna timu ambayo ina uwezo wa kimisuli kama Bayern Munich. Kwa hiyo kumkosa Wirtz siwezi kushangaa sana kwa sababu ushawishi wa Liverpool ni mkubwa sana na uwezo wa Liverpool kifedha vile vile ni mkubwa, ni sawa sawa na Bayern Munich. Kwa hiyo hao wanaweza wakashindana wenyewe kwa wenyewe, na Wirtz ameona kwamba ni bora aende nje ya Ujerumani akajifunze mazingira ya Premier League. Nadhani ni ligi ambayo kila mmoja, hata wachezaji wengi wa hapa Ujerumani wanapendelea kwenda kuchezea katika timu za Premier League, hasa timu kubwa kubwa.
Naam. Kweli kweli kabisa, umemzungumzia hapo pakubwa sana Florian Wirtz, na tuzungumzie sasa hivi klabu yake ya zamani Bayer Leverkusen. Ni klabu ambayo inaonekana kwamba uti wa mgongo wake umevunjwa kabisa ama umeondolewa kabisa. Wirtz ameondoka, Jeremy Frimpong ameondoka, wote wamekwenda Liverpool. Jonathan Tah ameelekea Bayern Munich, Granit Xhaka amekwenda Sunderland, Lucas Hradecky ambaye alikuwa pia ni nahodha amekwenda Monaco. Hii timu sasa hivi ni mpya kabisa, kocha ni mpya Erik ten Hag baada ya Alonso kuelekea Real Madrid. Unafikiri tutarajie nini kwa Leverkusen msimu huu? Tuanze na Babu.
Kwanza nafikiri ni pigo kubwa kwa Bayer Leverkusen kupoteza wachezaji ambao umewataja hao wakiwemo Florian Wirtz ambaye alikuwa ni mchezaji bora wa ligi. Alijiunga na Liverpool kwa ada ya pauni milioni 116, lakini achilia mbali fedha hizo, athari yake ni kwamba timu inakosa mwingiliano kwa sababu Bayer Leverkusen hadi sasa imesaini wachezaji 12 wapya akiwemo mmoja kutoka Liverpool Jarell Quansah, lakini pia Mark Flekken, Ibrahim Maza kutoka Hertha Berlin na miongoni mwa wengine.
Konsa.
Hao ni baadhi ya wachezaji ambao ukiwatizama katika zile timu zao za nyuma hawakuwa wachezaji ambao wanacheza katika kikosi cha kwanza. Moja. Pili, kocha mpya huyu amekuja Erik ten Hag. Tunafahamu kwamba ndio alishinda makombe mawili kule akiwa na Manchester United kabla ya kujiunga na Bayer Leverkusen, lakini jana akizungumza na vyombo vya habari amesema kwamba yeye ametumia neno magician, yeye hana uwezo wa kubadilisha timu papo kwa hapo, anahitaji muda, na ametoa wito kwa mashabiki wa Bayer Leverkusen kuwa na subra naye. Kwa hivyo tayari kauli hii ukiweka kwenye mizani, Jacob, inaonyesha wazi kwamba hana matumaini makubwa kwamba msimu huu wa kwanza lau atafanya vizuri. Kwa hivyo ni kama anajaribu kuomba muda angalau kidogo ili ajaribu kuisuka timu upya, lakini yote
Babu, hapo hapo shikilia hapo hapo. Seki, umemsikia Babu hapo amesema kwamba Ten Hag amesema kwamba hawezi kutumia kiini macho kuleta ufanisi katika klabu ya Bayer Leverkusen, lakini Xabi Alonso katika msimu wake wa kwanza tayari alifanya mambo makubwa sana kuitoa Leverkusen katika eneo lile la kushushwa daraja na akaileta miongoni mwa timu 10 bora.
naam.
Kwa nini Ten Hag anatumia kauli kama hii ambayo aliweza kuitumia pia wakati mmoja katika klabu ya Manchester United ambayo tunajua kwamba hakupata ufanisi mkubwa katika klabu ile, matarajio yalikuwa mengi?
Naweza kumwelewa Ten Hag, namwelewa vizuri sana lakini Xabi Alonso katika msimu wake wa kwanza ameinyanyua Bayer Leverkusen kuiweka katika nafasi nzuri ambayo imetoka kwenye sehemu ambayo ya kushuka daraja, Lakini msimu wa pili ndio akaimarisha zaidi baada ya kuwaleta wachezaji ambao ni wazoefu na walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi zake ambazo yeye alikuwa anataka. Kwa mfano Granit Xhaka ambaye naye vile vile ameondoka. Amekuwa na kina Frimpong, Jeremy Frimpong ambao kazi aliyokuwa anaifanya upande wa wings huku ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tumpe muda Ten Hag. Ukiangalia timu ambayo anaiunda sasa hivi inafanana au uchezaji hao wachezaji wanafanana kidogo na timu iliyoondoka. Hawana uzoefu, lakini hali ya uchezaji wao mimi nikiwaangalia inanipa picha kwamba anataka kutengeneza kikosi cha ambacho kinaweza kuwa kizuri zaidi pengine katika misimu miwili au mitatu ijayo, kwa sababu Ten Hag nadhani anafanya vizuri zaidi akiwa katika timu ambayo haina presha kubwa, haina shinikizo kubwa sana, manake
Na haina wachezaji wenye majina makubwa sana, kwa hiyo
majina makubwa makubwa, manake alifanikiwa vizuri sana akiwa Ajax Amsterdam, lakini hakuweza kufanikiwa akiwa na Manchester United, na
Timu mbili tofauti kabisa hizo.
amekuja Bayer Leverkusen, lakini pamoja na hayo kuna picha kubwa mbele yake ambayo ni ya Xabi Alonso ambaye amefanya makubwa mno kuchukua ubingwa wa Ujerumani kwa mara ya kwanza kabisa. Bayer Leverkusen amefanya Xabi Alonso na kuchukua kikombe cha DFB Pokal hali kadhalika. Kwa hiyo asijifiche katika hali ya kwamba yeye sio magician, sio mwanamazinga ombwe, lakini amepita katika sehemu muhimu sana kama Manchester United na Ajax Amsterdam. Kwa hiyo hapa anatakiwa atuonyeshe kitu.
Seki, ningependa tuzungumze mengi lakini muda haunasi. Kwa haraka haraka, Babu, labda maneno mawili ama moja, wewe na Seki. Leo hii Liverpool wanacheza na Bournemouth, unatarajia nini kutoka kwa Liverpool msimu huu Babu, kwa haraka?
Liverpool nafikiri wanaingia katika mechi hii baada ya kipigo katika mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Crystal Palace, japo watakuwa nyumbani, watakuwa na mchezaji wa 12 katika uwanja wa Anfield. Na upande wa Bournemouth wamepoteza wachezaji kama watatu muhimu, wakiwemo beki yule wa kazi Dean Huijsen ambaye amejiunga na Real Madrid.
Kwa hiyo karata ni kwa Liverpool.
Leo nafikiri Liverpool itachukua alama 3.
Seki, Liverpool atatetea ubingwa wake msimu huu
Kutetea ubingwa siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu ndio kwanza tunaanza jamvi, tumetandika jamvi, yani ndio kwanza tumefungua mapazia. Tusubiri kwanza tuone mpaka mechi karibu 20 hivi ndio tunaweza kusema, lakini mi naungana na Babu kwamba Liverpool anaweza akachukua pointi 3 leo.
bila shaka. Shukran sana Seki pamoja na Babu Abdalla kwa uchambuzi huo makini. Msikilizaji, ndio tunafikia mwisho kwa sasa. Mengi tungeyajadili, lakini muda haunasi, kwa hiyo usiende mbali.